Salama moyoni mwangu.
Ni salama.
Mtakatifu Baba uishie juu mbinguni. Baba, tunazidi kuliinua jina lako kwa ajili ya sisi ambao bado tuna pumzi ya uhai. Kwamba Baba, tumeingia hapa kwa ajili ya kuchukua mwili wa mwenda zake Jonah, ambaye Baba tuliweza kuishi naye Baba, tukashirikiana katika mambo mengi, lakini kwa ajili ya pendo lako kwake Baba, roho yake uliichukua iko mikononi mwako, nasi Baba tumebaki na mwili ambao umekuwa ukihifadhiwa katika chumba cha wafu hapa. Na Baba, imefika siku na wakati tunaotoa mwili huu Baba kwa ajili ya kuusindikisha kule nyumbani, ili Baba tukaweze kufanyia maziko. Tunajua jamii kwa jumla Baba imeathirika, jamii inaomboleza, lakini Baba tunakuomba ya kwamba wakati huu mgumu Baba ukashuke, Baba ukaweze kuwatawala, kashuke ukaweze kuwaelekeza, kashuke ukaweze kuwatia nguvu, ili Baba wanapoendelea kuomboleza, Baba wakuomboleze wakiwa ndani yako, uweze kujua kwamba binadamu aliyeumbwa kwa nyama na damu lazima kaonje mauti ndiposa kaone ufalme wako. Mtoto wetu Jonah amemaliza safari yake, na sisi bado tuna mwendo wa kuenda. Baba, tunapoondoka hapa kwa ajili ya safari ya kwenda nyumbani, Baba, wacha ukawe Mungu wetu, tawale barabara zetu, simame na kila mmoja, katie kila mmoja nguvu, ili kufika kwetu nyumbani tunapoanza mipangilio kule, ukazidi kusimama nasi. Safari hii Baba mikononi mwako, wote ambao wameguza kwa mwili huu mikononi mwako, zidi kuwaimarisha, ukazidi kuwasimamisha Baba, ukazidi kutupa nguvu, ili tunapoendeleza safari hii ukawe kati yetu. Tunaianza Baba kama tumekuweka mbele, tutangulie nasi tunapokufuata. Katika jina la mwanao Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Wapendwa, Mungu ni pendo, anatupenda sana. Haya, oh, tuna kila sababu ya kumpenda Bwana kwa sababu yeye anatupenda sana. Tuna kila sababu ya kumpenda Bwana wa mabwana. Oh, kwa sababu yeye anatupenda sana. Tunapendwa, tunapendwa. Oh, tunapendwa, haya. Tunapendwa. Hebu jaribu kutafakari, kama hewa tunayovuta tungelipia kama vocha. Hebu jaribu kutafakari, kama Mungu angesema kila mkulima amwagilie mwenyewe shamba lake, ingekuwaje? Jaribu kutafakari ndugu yangu. Tunapendwa. Kuna mashamba mangapi Tanzania nzima? Kuna mashamba mangapi Afrika? Kama Mungu angesema tuyamwagilie wenyewe, asitupe mvua. Tunapendwa jamaa, tunapendwa na Mungu. Oh, tunapendwa. Wanadamu tuwe na moyo wa shukrani. Tunapendwa, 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 tunapewa mvua, tunapendwa, tunavuta hewa, tunapendwa, tumepewa nywele zikinge jua, oh, tumepewa akili tutawale wanyama.
Kwa nyumba kwanza.
Kwa hivyo asante, nafikiria kwamba mwili umewasili na hatutaona mwili, tunataka tupee kanisa program, mwili itaonyeshwa baadaye. Kwa hivyo tafadhali, kanisa karibu mwanze ibada. Asante.
Tusimame tupeane heshima.
Nachoomba.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mfalme, nakushukuru na kuinua ye Baba. Umekuwa mwema kwetu kuanzia asubuhi mpaka saa hizi Baba yetu, tunashukuru jina lako. Mungu wetu, angalia katika safari ya mtoto wetu Jonah, umekuwa pamoja nasi, tunakuinua. Baba, angalia, tunataka kuanza ibada yake mahali hapa Mungu wangu. Tunapoanza Baba, tunakualika ukaanze pamoja nasi, ukanene pamoja nasi, ukaimbe pamoja nasi, ukakuwe mwenyekiti, ukakuwe kiongozi, ukanene nasi. Tutaendelea kukusifu Baba tukisema ni asante mwanzo mpaka mwisho. Mungu wangu ukaonekane. Pokea sifa, pokea utukufu e Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu.
Ni msafiri chini, ni mnyonge, nguvu sina, nishike mkononi, umkate wa mbinguni, nilishe siku zote, nilishe siku zote. Kijito cha maji mema kitokacho mwambani, nguzo yako moto wingu yaongoza nyikani, niokoe mwenye nguvu, nguvu zangu na ngao, nguvu zangu na ngao. Nikikaribia kufa, siji neno lolote, wewe kifo umeshinda, zinawe nguvu zote. Tutaimba sifa zako kwako juu milele, kwako juu milele.
Nataka niseme kitu cha kwanza, msamaha kwa ajili ya saa. Tulidhani ya kwamba tutakuja hapa mapema, lakini kwa kitu moja ama kingine kimefanya tumechelewa. Madhabahu mtatusamea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaomba radhi, tulijitayarisha mapema, lakini kwa ajili ya permit ndio ilitusumbua kidogo kwa ajili ya jambo fulani, lakini nataka niseme asante. Kwa hivyo nataka nichukue hii fursa niseme asante kwa wale ambao wamekuja kwa ajili ya Jonah. Jonah ni mtoto ambao tunapenda kwa sababu ya mambo yake yaliyo mema. Na katika kifo cha Jonah tunasema ya kwamba Bwana akamsaidie na akamweke mahali penye sisi hatujui, lakini yeye mwenyewe anajua. Bwana asifiwe. Jonah ni mtoto wa furaha generally, mtoto anapenda usafi, mtoto ana heshima kubwa sana. Unapokuja katika hii mji, mtu wa kwanza kukaribisha atakuwa Jonah. Makaribisho yake itakuwa amekushika mkono, anakuelekeza kwa nyumba. Kama mimi ninapofika mahali pale, anaambia mama, leta pesa tuende mjomba, pesa ya maziwa. Kwa hivyo mimi Jonah kwangu ni rafiki na ninampenda, na hata wakati amekuwa katika hospitali tumekuwa pamoja naye. Mara ya mwisho tukimtoa, Jonah alikuwa anacheka, akanifanyia dole, hata watu wenye walikuwa wakacheka, na nikajua kwamba Jonah atakuwa mzima. Lakini mapenzi ya Mungu imeshatimika. Kwa hivyo kanisa, mimi nataka tu mtuombee, muombee dada yangu, muombee boma hili, ili Bwana akaweze kuwapa nguvu na mwelekeo, tukijua kwamba siku moja hata sisi tutafanya nini? Tutakufa. Kwa hivyo kwa majina ni Mkara Patrick, nimeokoka na mpenda Kristo, na Bwana Yesu akaweze kuwabariki.
Karibu.
Wasiwasi mingi sana, lakini ile kitu nafanya, naomba mimi ni babu ya Jonah. Nikienda huko sokoni nikipata Jonah iko ananisalimu sana, naambia mama yake chukua machunga pea kukaa ende. Na mimi nachukua haraka natoka. Jonah ametumaliza nguvu, lakini ile kitu nafanya ni maombi tu, hakuna neno lingine. Utusaidie kwa maombi. Iko ndugu yangu.
Hata tunashindwa kuja kuambia juu huyu mtoto mwenye amekufa ndo roho ya mama yetu. Mwenye alikufa pia the other time pia alikuwa roho ya mother. Sasa tuko na wasiwasi na mama yetu, muombe tu, Mungu ndiye anajua.
Ndio unaona hata tuna take time kuja kusimama kuwaongelesha. Asanteni.
Jonah alikuwa mtoto mzuri, alikuwa mtoto ambaye alikuwa na heshima. Hakika katika ushirika tumekuwa tukikaa na yeye, hana kelele, tunafanya ushirika mpaka tunamaliza. Ndio unajua kwamba kumbe Jonah alikuwa kwa hii nyumba. Unapata saa zile anakusalamia na hiyo mkono yake anakutingisha kabisa, ndio unajua sasa Jonah kumbe Jonah alikuwa kwa hii nyumba. Na naomba kwamba tukaweze kuombea mama, amepoteza mtoto wake. Kuna wakati hata Jonah alikuwa anakuja ananiambia mama ni mgonjwa, na mimi nafikisha ripoti kwa wachungaji. Kwa hivyo najua kwamba saa hizi maybe tutakuwa tunakosa mtu wa kutuletea ujumbe wa kwamba mama ako mgonjwa. Kwa hivyo tuweke tu mama kwa maombi, wakati anapoendelea na safari yake ya saa hizi, aendelee na apate mtu mwingine wa kumshika mkono pia. Ni hayo tunambarikiwe.
Subira kole bwene niko kambele ise ndio musangalu naomba nibonekwa nase ndi kumwami niko kambele ise niko kambele ise niko kambele ise subire kole bwene niko kambele ise olowa bukananga nende abakwayanza nenimanyire Yesu niko kambele ise niko kambele ise niko kambele ise subire kole bwene niko kambele ise.
Bwana yangu na kitu ya ajabu mtuombee, kwa maana tumepoteza mtoto tena mwingine tena amepotea. Muombee mtoto wangu, kwa maana huyo mtoto alikuwa ananipenda. Nikitoka huko anakimbia ananichukulia huko, anasema nyanya yangu, bibi yangu. Hata tulikuwa hapa vile tulikuwa kwa matanga, tulikuwa na hawa dada wangu watatu, mmoja amekufa. Alikuwa anawaambia mimi bibi yangu ndio huyu, tutafanya harusi. Sasa nimeona harusi yake, hata sina la kusema, bora mtuombee tu na muombee mtoto yangu, kwa maana huyo ndiye alikuwa mtoto yake anakaa na yeye kwa hii nyumba. Hata nikikuja yeye ndiye anatuma, enda ununue kitu fulani, enda ununue kitu fulani. Sijui saa hii atakuwa anatuma nani, na sina la kusema, mtuombee dada yangu. Kwa hiyo
Asante.
Ndiye Mwokozi wa baraka, rehema yako ni tele, nikutolee sifa, unifundishe kusifu sifa za malaika. Nimekaa upendoni, upendo wa hakika.
Kabla sijaongea, naita Matthews akuja salamieko, kwa sababu nilikuwa nimekaa na wewe Mathayo karibu 10 years kwa kazi pale, na yeye Najua Jonah vizuri. Tafadhali.
Kwa majina mwite Matthew Wekesa, ninatoka upande wa Namwacha huko. Mimi nimekaa na Jonah miaka 10, lakini alikuwa mtoto mzuri sana. Jonah wakati alikuwa akitoka shule, akifika kwa kibanda, asipoona mama anauliza mama ako wapi? Namwambia ako tu. Ako wapi? Ako tu. Nataka lunch. Ukishampea lunch, mama ako wapi? Mpaka upige simu aongee na mama, ndiye afurahi aende apumzike. Mama alikuwa anasema, mimi nikikufa huyu mtoto wangu pia atakufa. Mama hawezi lala nje siku mbili awache Jonah. Jonah najua huu mwaka alikuwa anataka kuoa. Alikuwa anataka kupanga harusi. Tulikuwa tunapanga harusi ya Jonah, pengine mwaka ujao tutafanya harusi yake. Ataka bibi mwenye anakuja na neti. Alikuwa anaonyesha neti na anacheza. Amen. Mengi tutaongea. Jonah tulikuwa tunampenda sana, lakini Mungu amempenda.
Majina ni Sara Mbinga. Mimi pia nina huzuni kwa ajili ya kupoteza Jonah. Mambo ya Jonah tumeongea kwa wingi tangu tumpoteze, lakini siku ya leo ni kuomba njia za Jonah zifunguke, na nitaambia dada yangu Rose ajipe moyo na ajipe nguvu ili ajue hii ni mambo ya kila mtu. Sisi wote tutapitia tu hiyo njia, na ninashukuru sana kanisa yetu ya Church of God. Mmefanya Rose amekuwa na nguvu sana, hata sikutarajia atasimama jinsi amesimama hivi. Mbarikiwe na muendelee kuombea wengine kama huyu.
Kupitia kwa maombi yake ndiye alifanya nikampata Jonah. Ataongea, nitamwambia kwa sababu.
Mirembe mwesi, mirembe khandi. Ise mwene mbelele, kata mbelele khuburakho musakhulu wanje nga yatsia sinabelelakho ta, lakini mwana huyu ambelelesiye sana, shichira ali nomulembe mulayi, angaribishanga. Wakati nitsa khusipanda syabwe, ne mama wamuruma soda, niyandera nasangale. Nakhabola mbu litala lino libe na amani, mama huyu abe na amani, nefwe khandi khube na amani, shichira khutenyele. Nikhuli khutenya khutenyele. Inyumba ino Nyasaye achilinde, afunikhe nende matsayi kake. Likanisa muzidi kutuombea.
Kwa ajili ya uwezo wake. Bwana asifiwe. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwenye alinipa mtoto Jonah. Ingawa tunapenda kuita Jonah, lakini jina lake kamili ilikuwa ni John. Lakini wakaweka ni short Jonah. Bwana asifiwe. Huyo mtoto nilimzaa akiwa mtoto mwenye afya mzuri mwaka wa 2003 tarehe 30 nilimzalia District Hospital. Huyo mtoto nimekaa na yeye, alizaliwa tu mwenye afya. Alizaliwa mwenye afya, lakini alifika mahali sikujua kama yeye ni mlemavu. Nilikaa na huyo mtoto akafika miaka 8 kabla hajaongea, hajatembea. Nilijaribu kadri ya uwezo wangu wote kuandika maids, kwa sababu mimi ni mfanya biashara. Kwa hiyo boma niliandika maid wengi sana. Najua jirani mzuri na jirani mbaya. Maid kwa hii boma alikuwa anakaa tu miezi 3 na anaenda. Mimi kwa hii nyumba yangu Mungu alinibariki, sijui kupima chakula. Mimi kwa hii nyumba yangu hata nikiwa na maid sijui kufunga, sina bedroom, nyumba ni nyumba tu. Mimi kwa hii nyumba yangu hata nikiwa na maid sijui hata kupakua. Lakini maid mshahara nilikuwa namlipa. Lakini atakaa miezi ngapi? 3. Kisha miezi 3 atakwambia anataka kwenda. Kisa na maana hakuna. Mtoto wangu nilipoambiwa ni mlemavu huko juu District Hospital akiwa na miaka 8, wakaanza kumfanyia kummassage na akaongea. Nilishukuru Mungu sana. Alitangulia kutembea kabla hajaongea.
Alitembea akiwa na miaka 8. Nikasema Mungu asante, afadhali mtu atembee hata aende kwa choo. Umenitoa kwa mambo ya umaids. Akaongea akiwa na miaka 10. Alipoongea alikuwa akiamka saa 11, ananiambia mama, mimi nataka kwenda shule. Alipoona wengine wakitaka kwenda shule, alikuwa anasisitiza kwamba anataka kwenda shule. Mimi sikujua nimpeleke shule wapi. Nilimlea kama watoto wengine. Nilimpenda sana kwa maana alikuwa mtoto wangu wa mwisho. Mtoto wangu Jonah yambi nyabundu muraha unakhana nandera mulusiere. Sikila ndakhabeye ukhwebikha bulayi nende khuchenda bulayi nende khwikhala mundu alayi siakhulile tawe. Boluya mbo abawulilakho batititi abanyala khuwulila. Bwana asifiwe. Ndefira mkosi. Nilikuja kwa hii boma nilikuwa na mtoto wangu akiwa na miezi 3. Kama mamangu ameaga. Hii shamba si yangu. Hii shamba, hii plot 1.5 nilikuwa nimenunua my mom. Wakati alipass nilipata shida sana. Ikabidi nije niishi hapa. Hapa si kwangu. Mimi pia nitoka tu vile wasichana wengine wanatokanga ukienda kuolewa, lakini sikujua ya mbele. Bwana asifiwe. Nijipata niko hapa kwa kutojua na nikakubali. Nimeishi na mtoto wangu hapo kutokea akiwa na miezi 3 mpaka ako na miaka zake 20 good years. Jonah ana miaka 20 full bila kupoteza hata nukta moja. Alifunga miaka 20 mwaka mwezi jana, mwezi wa 10 tarehe 30. Mungu ni mwema, amemweka ameishi hiyo miaka 20. Kwa hii miaka 10 wakati alijua kuongea, amenisaidia pakubwa. Jonah amekuwa kioo yangu nikitoka kwa hiyo nyumba, amekuwa kibeti. Alikuwa mtumishi wangu wa karibu. Yeye tu ndiye alikuwa anatuma kila wakati, kwa maana hao wengine si unajua tu Jonah ndiye alikuwa anakaa karibu na mimi. Kila kitu nilitaka nituma Jonah. Jonah ameenda, Mungu amweke mahali pema. Jonah alikuwa na nyota ya kuwa, alikuwa anataka kuwe driver. Amekuwa akitembea ikiwa anakujua vizuri, si hata kuombaomba, alikuwa kama anakujua vizuri ya kuomba shilingi 10. Mtoto wangu alipokuwa akiomba shilingi 10 hakuwa anakula. Hizo pesa alikuwa anaweka, anaenda kwa ghorofa pale juu, sijui inaitwa budget, kwa Mama Alice kuna ghorofa namba 2 kutoka chini hapo kwa bata. Mimi sikuwa najua anaendanga huko. Alikuwa anapeleka pesa zake huko kila siku akipata pesa zake. Alikuwa anapeleka akipata pesa zake. Sijui wenye walikuwa huko, sijui walikuwa wanamuona aje, siwezi kueleza hapo. Lakini kuna siku moja ilibidi wajue Mama Jonah ni nani. Alipotaka gari, hata yeye pia aendeshe gari, walinitafuta. Niliongea na mtoto wangu, alikuwa anasema kila siku, mtanivumilia tu niongee, kwa maana sasa Jonah ameenda. Na leo hakuna mvua, hakuna siku nyingine labda nitaongea vizuri kwa Jonah. Sasa sina nguvu ya kuongea. Tafadhali mnivumilie niongee mambo ya Jonah. Jonah mtoto wangu kitinda mimba, alikuwa anataka kuwa driver, lakini nyota yake haikutimia. Mtoto wangu Jonah 2001 angeendelea vile alikuwa kutoka 2001, ningepata mjukuu kwa hii boma. Kwa sababu nilikuwa namuona kama mtoto kijana akijipima pima. Mtoto huyo alikuwa anachagua msichana mrembo. Kama ni msichana anajua jokes, wataendanisha. Hapana msichana hivi hivi. Msichana mrembo. Alipokuwa akiangalia TV kama mtoto wangu alikuwa anacheka anasema mimi nitafanya harusi na fulani. Basi mtoto wangu alikuwa anasoma, very specialist. Alikuwa mkimbiaji. Najua watu wengi wanamuona ni mlemavu. Jonah ametembea, mwalimu yake atasema hayo. Jonah alikuwa anakaa kwa hii nyumba hata wiki 2 kama ako nje. Lakini uzuri ni lazima wapige simu tuongee kila siku. Akishasikia sauti yangu jinsi mmesikia, anakuwa tu mzuri. Ningekaa nje siku 2, Jonah kwa hii nyumba alikuwa hawezi kula. Mtoto wangu alikuwa akitaka kitu anaomba. Mtoto wangu alikuwa anajua msamaha. Kama amekuongelesha na ameona hujafurahia, atakuja na kusema mama nisamee. Lakini mtoto wangu alikuwa hasira. Alikuwa na hasira ile kali kabisa. Kuna siku moja nilimchapa. Hakika alipotea. Alipotea, huyu pastor alimtafuta akamrejesha. Akakuwa na wasiwasi sana. Nilimchapa tu siku moja, sikuwa napenda kumchapa.
Bwana asifiwe. Mtoto wangu alikuwa anampenda na alikuwa anapenda wenzake, hakuwa na ubaguzi na mtu yeyote, alikuwa rafiki ya kila mtu. Kwa kibanda ungepita kama anakujua, lazima ungeenda na kitu kidogo. Nimepoteza pakubwa. Nahitaji tu maombi kwa sababu umeona msichana wangu huyo alienda juzi. Huyo pia alikuwa mtumishi wa haraka. Kwa shule, ma meetings nini, mimi sikuwa naendanga. Jonah naye mambo ya jikoni, kwa duka, kwa tinga, maji, kila kitu alikuwa ananifanyia. Hata siku alikufa alisababisha sana. Hiyo nitasema kesho. Sijui jinsi nitakaa kwa hii nyumba. Huyo mtoto nimemshughulikia kwa hali na mali tangu mtoto wake. Kulera mwana muhono mulala sili rahisi tayo mpaka wale miaka 20. Ni kazi ndinyu. Wapendwa, nimepoteza. Naomba tu mniombee. Yeye aliaga kanisa tarehe 12, ndio siku ya mwisho mtoto wangu alienda kanisani, na ndio siku ya mwisho Jonah kuongea. Tarehe 12 tulienda church, na hiyo tarehe 12 jioni ndio siku yenye Jonah hakuongea mpaka leo. Nahitaji maombi, ingine nitawaambia kesho na mbarikiwe.
Madhabahu matakatifu ya siku ya leo kwa ajili ya kijana wetu ambaye ameshaondoka, wote ambaye mmetufikia. Kwanza, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wasalimu wote na mkaribisha wote, mjisikie uhuru mkiwa hapa. Ni asante kuachilia kazi zenu na kuja kuwa pamoja nasi. Kwanza mimi sijui Jonah Saidi, hata yeye alikuwa nijui, lakini alikuwa amejua bibi yangu. Kama anaweza kuamka tu kidogo, sababu mimi siwezi sema ati niko common nije hapa. Kuja tu mama kidogo, sababu wewe.
Kanisa takatifu la Mungu, waombolezaji wote walio mahali hapa na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Faustin Halai Mkabaras, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana. Mimi Rose, mama ya Jonah, ni mke mwenza. Nataka kushukuru tu kwa ajili ya kanisa, faraja ambayo ameendelea kuleta katika boma. Haya maombi yamefanikisha siku ya leo ikawa jinsi ilivyo. Kwa hivyo watumishi wa Mungu nasema ya kwamba maombi yenyewe sikatike, muendelee hata mahali mlipo, mzidi kuinua kanisa mbele za Mungu. Bwana asifiwe. Upande wa Jonah, Jonah kwa kweli ni rafiki wa watu wengi. Jonah anapokujua hawezi kupita. Hata last hiyo tarehe 21 Jonah nilimtembelea hospitalini. Jonah alikuwa na furaha. Jonah aliweza kunihaka na kuniambia ya kwamba kuonyesha tu kutamka huko anatamka, anasema ya kwamba nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina mengi ya kuongea kwa Jonah, bali nashukuru tu Mungu kwa sababu ya maisha yake. Hakika mtoto anapojua Mungu, furahia mpendwa. Bwana asifiwe. Upungufu wa Jonah, lakini alikuwa ni mcha Mungu. Kwa hayo nasema Mungu azidi kuwabariki.
Jumatatu nikaenda hospitali nikamuombea na nikasema umepona. Jumanne vile nilirudi kule, kweli alikuwa amepona, sababu alikuwa mchangamfu. Vile mke wangu amesema, alikuwa anatamani aje nyumbani. Jumatano surprisingly information ikapatikana ya kwamba ameshaaga. Nikasema tujitayarishe tu na tuwe tayari wakati wowote, sababu huyo mtoto Jumanne hakuwa na dalili ya kuondoka, na kama watu huwa wanaondoka namna hivyo, yeye aliondokako kwa style mzuri. Mimi kwangu nitasema aliondoka kwa style gani?
Haikukuwa staili ya huzuni, eh? Hata mimi nikatamani nikasema mimi pia kama naondoka niondoke hivyo, sababu si kwenda nilie nifanye nini, lakini hiyo ndiyo ilikuwa wakati wake na ikawa namna hivyo. Sisi ndio tunakaa na Rose. Rose vile tulimuona alikuwa msichana mzuri, tukamtamani na bado tuko na yeye. Kwa hivyo yeye ni mke wetu, asiseme ya kwamba amekuwa analea Yona peke yake, amekuwa analea Yona na sisi. Na hapa ni kwa mama mkwe. Sisi hata ikifika saa 12 huwa tunasema kwa mkwe hatukai, lazima tuondoke turudi, sababu kwa mkwe hatuwezi kaa. Hili ni boma la mkwe, hata hatuwezi jenga hapa, wajukuu ndio wanastahili wajenge hapa. Kwa hivyo sina mengi, sababu anayesimama ni ndugu wangu, ana lile ambalo anaweza akasema kwa mtoto wake. Lakini langu la mwisho nasema tu, Wanyore, kama mko hapa, wacha tuwasiliane. Usiseme ya kwamba umekuja na uko kwa boma la msichana wenu, uko kwa boma letu. So anything you want, consult first. Thanks very much. Mimi ni John Wetete Mukabalas. Mungu ambariki.
Bana masika, kanisa, majirani na marafiki wote wa kijana Yona, hamjamboni? Mimi yangu itakuwa ni mafupi, sitaenda mingi, pengine ingine nitazungumza kesho. Yona ni kijana yangu, na huyo mtoto amesaliwa hakawa hako strong sana, na mtoto Yona ilikuwa ni mtu anapenda msamaha, au kama ameona, hata kama mimi nimekasirika, anakuja polepole anaomba msamaha. Akisikia nikitoa sauti kwa huyu mama yake atanyamaza, lakini atakuja polepole aombee sasa mama yake msamaha, yani nisigombane. So Yona, nilikuwa napenda huyo kijana yangu, na tena kwa watoto wangu wote nafikiri huyo ndio kamekaa kwa hii miguu yangu sana, ndio kamekaa kwa hii miguu yangu sana. So nimepoteza mtoto, rafiki. So yote watu wa Mungu, tuachie Mungu kazi yake. Kanisa, mumesimama na mimi, especially kanisa ya Church of God. Hiyo ndiyo imelea hii nyumba yangu. Kanisa ya Church of God ndiyo imelea nyumba yangu, na hakuna mtoto yangu yoyote mwenye hana jina la kutoka Church of God. Kwa hivyo nampongeza kanisa, karibuni na uvumilivu wenyu. Asanteni, ingine tuzungumze kesho.
Nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu.
Salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
salama,
Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu.
Kwa kufikisha siku ya leo, tumekuwa hapa kila siku na tumeona uwepo wa Mungu. Kwa hivyo mimi ushuhuda wangu nitaimba tu stanza moja, namba 19. Utanisaidia. Kaa nami ni usiku tena, usiniache gizani Bwana, msaada wako haukomi, nili peke yangu, kaa nami. Barikiwa.
Najua tumeongea mambo mengi kwake mazuri na yote yako tu vile ilikuwa inasemwa. Bwana asifiwe. Jonah alikuwa mtoto mtulivu, mtoto wa upendo, mtoto wa furaha, mtoto wa amani. Bwana asifiwe. Akija kanisani Alikuwa anapenda kuja kanisani kila siku ya Jumapili, anaingia pale kanisani, anaingia kwa ibada ya Sunday school, anamaliza anaingia kwa ibada ya watu wazima yenye inaanza saa 4. Na akiwa kanisani alikuwa anatulia vizuri kabisa. Kama kuna jambo nzuri unaona tu akicheka hapo polepole. Alikuwa anapenda kujua hata members wetu wa kanisa. Nafikiria wengi wenye wanakuja kanisa kila wakati Jonah anawajua. Bwana asifiwe. Mnapokutania hata huko nje, atakusalamia na furaha, atakuonyesha dole. Mnapokutana naye mkiwa wawili watatu, muulize unajua hawa, Jonah atasema nawajua. Bwana asifiwe. Kumaanisha alikuwa mtoto anajua watu.
Na msalimu salimu ya Jonah. Haleluya. Mtoto Jonah tulikuwa tunampenda sana kama familia na amepumzika. Wacha tu apumzike kwa sababu mtoto ameumia sana. Ni mtamjaje lakini ameumia. Mbarikiwe.
Bwana asifiwe. Siku ya mwisho tulikuwa kwa ushirika wetu wa Bethsaida, tulikuwa na huyo mtoto na mama yake. Tulishiriki meza ambayo ninaitambua kama meza ya Bwana ya mwisho. Alikula vizuri, alikunywa vizuri. Hiyo ni kusema ya kwamba kifo chake kimekuwa cha ghafla sana. Lakini ni mtoto ambaye alipendwa na kila mshiriki wa kanisa ambaye alijuana naye. Matthew 7, ukisoma mahali hapo wanasema omba na utapewa. Ama nimeenda kando. Si ni Matthew? Omba na, haisemi omba omba, omba na utapewa. Huyu kijana akiwa na shida na njaa fulani na anataka kitu fulani, atakuomba, aomba ombi. Tumeshirikiana naye vizuri kanisani. Kwa hivyo katika kanisa nafikiri mchungaji atakaponena mambo yake hatakosa kunena juu ya Jonah kuhusu kanisa. Nimegundua kitu kimoja, Jonah alikuwa mpatanishi. Hata wa wale ambao walikuwa wamekosana anawapatanisha. Mzee ametambua? Si ametambua? Rosi amezungumza vizuri sana kwa mtoto wake, na baba yake alizungumza vibaya. Alisema kwa miguu yake alikuwa karibu, na anapokemea mama mtoto anakuja. Jonah, uende kwa usalama, wewe mbinguni utaingia. Wengine wetu hata hatutaona njia ya kwenda huko. Uchawi na ushirikina ndio kitu chetu tunapenda sana. Kama wewe ulikuwa unaonea huyo mtu, mtoto ambaye anaitwa Jonah, ukiwa kanisani, kama ulikuwa unamchukia jirani, kama ulikuwa unamchukia na hujaomba msamaha, shetani ashindwe.
Siku ya Jumanne ya wiki ambalo limepita, tulipopata ripoti kutoka kwa kiongozi wa kikundi chake, niliingia hospitalini kule kwa ajili ya kuomba pamoja naye. Ilikuwa wakati wa asubuhi, nikapata Jonah akiwa mchangamfu zaidi. Alikuwa anapenda kugotea mgeni yeyote ambaye angesonga karibu na yeye, alinigotea. Nikamuona akiwa mchangamfu. Na hata mama kanieleza kwamba kijana sasa yuko vizuri na hata tunatoka tu siku ya leo. Aliniambia kwamba anapoondoka atamwelekeza kule referral kwa ajili ya clinic ambayo alikuwa aenda apitie, na tukaomba pamoja na tukaachana tukijua kwamba kijana amepona. Keshowe fika jioni tunapata ripoti ya kwamba Jonah ametuacha. Kwa hivyo ni kijana aliyemcha Mungu, ameenda bila kusumbua na alienda katika njia ya utaratibu. Kanisani Jonah alikuwa rafiki wa kila mmoja, Hata Jonah alikuwa anatenda kitendo ambacho watu wengine hawatendi. Baada ya ibada ilikuwa ni lazima Jonah aingie kwa ofisi kwa ajili ya kuwasalimia wachungaji. Siku ya Jumapili lazima Jonah ataingia ofisini baada ya ibada kwa ajili ya kutusalimia sisi kama wachungaji. Na mama Wasia alikuwa amemzoea zaidi, tuna vile alikuwa anamfanyia, na Jonah anasema gota na anaenda. Kwa hivyo kila mmoja kanisani alimjua. Sasa kila mtu na njia yake, hiyo ndiyo imekuwa njia yake na amemaliza safari yake.
Wasia, wachungaji, Wakristo wote, bila kusahau jamii ya Bwana na Bi Wesonga. Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ni Mchungaji Victor Onyango. Miaka mingi nimeshiriki kanisa la Bungoma Town Church of God. Kwa hivyo huyu mtoto akizaliwa nilikuwa mshiriki wa hilo kanisa, na kwa muda niliona bidii na upendo ambao Mama Rose alikuwa nao kwa huyu mtoto. Najua ya kwamba ni wakati mgumu, ya kwamba baada ya juhudi hizo zote, ukiwa na tumaini na matarajio makubwa kwa ajili ya mtoto, Mungu ameona ni vyema mpumzishe. Kwa hivyo tukubali, kwa sababu kila mmoja wetu atapita hiyo njia. Bwana asifiwe. Jamii, nataka kusema poleni sana, ni wakati mgumu, lakini haya ambayo tunapitia hakuna jamii ambayo haijayaona. Kila jamii kuna wakati wamelia, na tunalia kwa sababu ya dhambi ambazo kizazi cha kwanza kilitenda. Mungu anatupenda akatupa nafasi. Kwa hivyo kuna nafasi tena ya kukutana na Jonah ikiwa utatenda mema. Bwana asifiwe. Mungu azidi kuwapa nguvu, tutazidi kuwaombea ya kwamba tuendelee kusimama, maana bado tuko na safari, na Bwana wabariki.
Kama Mungu wetu ulijua kwamba siku hii na wakati huu utatuandalia hapa ibada hii, na kwamba Baba, kupitia kwa ibada hii tukaweze kuwatia moyo wale ambao wamepoteza, na tena sisi ambao bado tuko hai tukapate chakula cha kiroho kikaweze kutujenga tunapozidi kuishi. Ndiposa mbele yetu ni mjoli wetu ambaye Baba, mjoli wako ambaye umemwandaa ya kwamba akaweze kutumika kama chombo kwa ajili ya kupasha ujumbe wako. Baba, anapotenda hayo yote, tukuomba ya kwamba ukamshushie Roho wako Mtakatifu akamuongoza akamwelekeze, ili Baba mwishowe mbegu anayoenda kupanda katika mioyo yetu itakapomea, sifa na utukufu zitakurudia. Anapoanza hadi atakapotamatisha, wacha ukawe Mungu wake, na ni katika jina la Mwana Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Sasa mjambo wote. Bwana Yesu asifiwe. Naona mchungaji mwenzetu ako mahala hapa, ama sikuwa naona vizuri. Atusalamie. Wachungaji wanapendana, unapoona mwenzako huwezi kujifanya umuoni. Mama atusalamie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Hakika mimi nashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo na wakati huu. Mimi kwa kijana yangu, mjukuu wangu, ninamjua kwamba mama nataka soda kubwa matiaba ya mama baridi, nimempoteza. Kwa majina naitwa Seruya yako Indimuli, pastor hapa Sio Church of God. Na mbarikiwe.
Waliofiliwa na wote wenye wamekuja katika boma hili. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Rose na Wesonga, Mungu ako na sababu ya kufanya haya yote. Ayubu alipoteza vitu vyake vyote, hata watoto wake wote, lakini Ayubu alifanya nini? Alisimama wema na Mungu akasikia kilio chake. Kwa hivyo chukua ya kwamba haya yote inatendeka kwa uwezo wa nani? Mwenyezi Mungu. Mbarikiwe.
Mungu sana siku ya leo kwa ajili ya ibada ya Jonah. Jonah ni mmoja wetu kule kanisani. Licha ya hali ya udhaifu wake, ni mtoto mzuri, mtoto aliye na heshima, mtoto mtulivu. Sijawahi ona Jonah kanisani akipigana, anatulia tu. Pengine kama umuelewi ndio utaona ni msumbufu. Bwana asifiwe. Nataka nishukuru Mungu kumpa Mama Rose nguvu, kwa sababu ni mwaka jana tu tulikuwa hapa. Wapendwa, sio rahisi Mungu asipokushikilia. Tunaambia Mungu asante kwa sababu amezidi kumkumbatia na hata kumpatia nguvu ili kuweza kusimama na kushuhudia kuhusu mtoto wake. Ile siku Jonah alipotea, haikuwa rahisi kwake. Katika ugonjwa wa Jonah tumemtembelea, na tulipokuja kwa hii nyumba matano ile ya chini, tuliingia kwa hii nyumba mimi na mchungaji Musa, Mama Florence. Nikapata Jonah hawezi kuongea. Nikaona ile furaha yake kwangu haiko. Nikaona mdomo wake kama ulimi umejaa. Nikaona kama anatokwa na mate. Nilipotoka kwa nyumba hiyo, niliambia mchungaji, Mungu ndiye aliye na uwezo, lakini mtoto wetu huyu hapana. Na washiriki wangu wanakumbuka kuna Jumapili nimeombea Jonah kwa madhabahu kwa nguvu sana.
Saa zingine huwezi kuelewa, lakini Mungu anajua. Mimi nashukuru Mungu amempumzisha Jonah. Jonah alienda polepole bila kuhangaisha watu. Mungu alimpumzisha aweze kurudi kwa Baba. Nataka nishukuru wote ambao katika maisha yenu mmekuwa wa msaada kwa huyo kijana, kwa sababu tuna yale maandiko huwa tunasoma kanisani na wakati mwingine mtu hawezi kuelewa. Tunaposoma katika Mathayo 18:1 hadi 5, neno la Mungu linasema, wakati ule wanafunzi walimwendea Yesu wakamuuliza, ni nani aliye mkubwa zaidi katika ufalme wa mbinguni? Yesu akamwita mtoto mmoja akamsimamisha kati yao. Kisha akasema, nawaambieni kweli, msipogeuka kuwa kama watoto, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Yeyote anayejinyenyekesha kama mtoto huyu, huyu ndiye aliye mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Yeyote anayemkaribisha mtoto mmoja kama huyu kwa jina langu, ananikaribisha mimi. Yeyote aliyekaribisha Jonah katika ile hali alikuwa ndani, alikuwa anakaribisha nani?
Mungu.
Na siwezi kudanganya watu wote walipenda Jonah.
True.
Tuna wale walikuwa wanamuona anasema kuna kuja. Anakuja kuniomba pesa. Hakuna mama ambaye anapoenda kujifungua mtoto ambaye anajua atazaa mtoto wa aina gani. Mambo ya maumbile yetu ni ya nani?
Ya Mungu.
Isipokuwa ina ingine inakuja kwa sababu ya mtu mahali kulala kwa kazi. Ina mshiriki ambaye alienda kuzaa kwa hospitali na mtoto akapewa dawa kuliko nguvu zake. Mtoto yeye ameumia mpaka leo. Sasa zingine watoto wetu wanakuwa katika ile hali kwa sababu walipitia kwa mikono mingine ambayo mtu alala kwa hiyo tuwezi kudanganya hata hatujui, tunajua. So yeyote aliyekaribisha Jonah katika ile hali alikuwa ndani, ulikuwa unakaribisha Mungu kwa sababu wewe vile ulivyo hivyo na Jonah vile alikuwa hivyo ni kiumbe cha nani?
Cha Mungu.
Haleluya.
Haleluya.
Wacha nisome mengine ambayo yana uzito sana. Hapo chini inasema yeyote atakayemkosesha mmoja wa hawa wadogo wanaoniamini, ingekuwa afadhali afungwe shingoni jiwe kubwa la kusagia na kuzamishwa kwenye kilindi cha bahari. Ni watu wangapi hawakujali maisha ya Jonah? Ni wengi. Na nashukuru nimesikia wazazi wakitoa ushuhuda. Unajua unapokuja mbele ya kanisa usilete mzaha.
Amen.
Sema ukue.
Ukweli.
Hapa sio mahali pa kuja kuleta sarakasi ili ufurahishe watu wengi wasikie. Hapana. Ninaongea jua likiwaka.
Amina.
Na nina uwezo wa kuongea kwa sababu nimepewa kibali. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ni wangapi walisahau Jonah wakakosa kumjali? Ni wengi sana. Ni wangapi walimuona Jonah kama hata wanakula wakaficha chakula? Ni wengi sana. Maandiko imesema yeyote atakayemkosesha mmoja wadogo hawa anastahili afungwe jiwe katika shingo lake na azamishwe katika kilindi cha bahari.
Amina.
Nataka nishukuru sana walimu wetu ambao Mwenyezi Mungu amewapatia maarifa ya kukaa na watoto wetu ambao wanaitwa special. Kwa sababu mtoto special anaweza shinda hata mzazi kumuelewa. Lakini anapofika kule kwa mwalimu unakuta wanacheka. Siku moja nimeenda kwa sherehe yao. Nilialikwa kwa sherehe yao. Mama Mary sherehe huwa anawaita Disemba. Na nikaenda nikapata Jonah aliponiona akaambia wengine huyu ni pastor wangu, akakuja akanishika. Akanishika hivi, huyu ni pastor wa? Haleluya. Kama Jonah anaweza kujivunia pastor wake. Na wewe tu mtu kamili tu.
Amina.
Ambaye una uwezo tu mkubwa. Uwezi kujivunia mimi. Wewe na Jonah nani mzuri?
Jonah.
Jona na mimi.
Haleluya.
Haleluya.
So walipokuwa wamekaa katika starehe yao, wanakula, wanasemezana, nikaona amesongea msichana mwingine. Akaniambia huyu ndio wangu.
Hey.
Hello. Usitafute siri kama uko mbali, songa karibu ndio uone siri.
Karibu. Hey.
Pengine Rose alisikia yako, lakini mimi nilionyeshwa. Na wale watoto wanapendana. Wanapendana sana. Mtu hawezi kula kitu anyime mwingine, wanashirikiana kukula kitu. Bwana apewe sifa. Rais akasema tembea salama, alikuwa na shughuli. Si hata anatoroka asisikie mahubiri. Alikuwa ameniomba ruhusa. Bwana asifiwe. Akanionyesha ule ambaye ni wake, na nikaona wanasalimiana vizuri. Anapeleka busu hivi na hapo pia anafanya hivi. Haleluya. So kama kuna mtu yeyote miongoni mwetu alifika mahali akasahau Jonah na Mungu alihitaji akaweze kuwa pamoja na yeye, awe ni mzazi wake ama jirani ama rafiki, nataka nikwambie una nafasi ya kuomba msamaha kwa Mungu, kwa sababu usipoomba msamaha jiwe linaweza kufungwa saa hizi na uzamishwe katika kilindi cha bahari. Haleluya.
Haleluya.
Mambo yenye naongea haya sio yenye mimi nilipanga kuongea. Yenye napanga kuongea yanakuja. Yenye Mungu alinipa niongee hapa, lakini haya ameleta haya na ana sababu. Inaweza okoa mtu mmoja.
Mmoja.
Unapoona mtoto special, usimtusi. Unapoona hata mwendazimu, usimdharau. Mwendazimu ana watu wake. Ukitaka kujua waje akufe ndio utawaona. Halo? Usidharau kiumbe cha Mungu. Wakati unadharau hivyo, unaalika ghadhabu ya Mungu kwa maisha yako. Na hata isipokuwa kwa maisha yako wewe ukiona, inaweza kuja kwa uzao wako. Na uanze kusema watu waliniroga. Kumbe mchawi nambari moja ni nani? Mimi nikikuja kwa hii nyumba paka Jonah anisindikize paka huko juu. Nilipoona natoka siku hiyo Jonah hawezi kunisindikiza. Tulikuwa tunajuana mambo yetu na yeye. Na ile wakati anakuja kwa ofisi, hata kama watu wamejaa paka inama niambie kitu. Na nimtimizie mahitaji yake bila kwenda kuuliza mtu mwingine. Naamini hata Mungu anajua.
Amen.
Bwana apewe sifa. Tuna watoto wa aina hiyo miongoni mwetu. Jonah hajakuwa wa kwanza. Tuna wengine hata hawawezi kutembea. Ni viumbe vya Mungu. Unapoona mtoto yeyote special mahali popote, nazidi kukumbusha kwamba mpende, ni kiumbe cha nani? Cha Mungu. Bwana apewe sifa. Na Jumapili ikipita, Rose hakuja kanisani. Jumapili ambayo itafuata, Jonah anapokuja kwa ofisi ataniambia. Kama alienda safari nitaambiwa. Kama alienda soko nitaambiwa. Kama alikaa tu nyumbani nitaambiwa. Na Rose akisema nilikuwa mgonjwa na hakuwa mgonjwa, Jonah ataniambia. Halo? Jonah alikuwa anasema ukweli. Ambao umeshinda mimi na wewe tumeshindwa, lakini Jonah alikuwa anasema ukweli. Mwenyezi Mungu ampumzie huyo mtoto alale salama. Mama yake alipohangaika, nataka nishukuru wale walioniita. Nilipofika mahali pale emergency, nikaona kama wako na hali ngumu, lakini Mungu ambaye anasikia alitusikia. Nikaambia Rose, wewe mwenyewe simama unipeleke nione Jonah. Na nilipokuja hapa kesho yake, nimeongea mengi sana na Rose. Na Rose, nashukuru kwa ushuhuda wako siku ya leo, na kesho usinilete down. Haleluya.
Rose ataongea vizuri, mtashangaa.
Amen.
Ule mtu amejikaa ati Rose ataanza kulaumu laumu mtu hapa. Mtu akulaumiwa hapa ayu?
Hayuko.
Kuna hapa mtu akulaumiwa. Mtu mwenye hapa atulie tu. Nobody will blame you. Hallelujah. Pastor amefanya kazi yake kikamilifu. Nimefurahi kwa sababu tuna watu wamesema Rose ni wao. Si ni hivyo? Waweke vitendo tuone. Waweke vitendo. Unajua sisi tunaishi kama wageni kwa ulimwengu huu. Mimi naweza kufa leo, hata Rosa anaweza kufa leo. Sasa Rosa akikufa leo alafu azikwa hapa, tutakuwa tuko na vitendo. Nimesema sijasema? Umesema. Basi mada yangu wakati huu inahusu mchungaji mwema. Mchungaji mwema. Neno la Mungu linasema katika Yohana 10:11 hadi 14 kwamba mimi ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo wake. Mtu wa kuajiriwa ambaye sio mchungaji na wala kondoo si mali yake, anapoona mbwa mwitu anakuja, huwaacha kondoo na kukimbia. Kisha mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yeye hajali kitu juu ya kondoo kwa sababu yeye ni mtu wa mshahara tu. Mchungaji mwema. Kila mtu aseme hivyo.
Mchungaji mwema.
Siku moja nilikuwa mchungaji wa kanisa la Shehambi. Huo ulikuwa mwaka wa 2002 12. Katoto kengine kaliniuliza, wanakuita mchungaji, mchungaji, wewe unachunga ng'ombe wapi? Wewe huko unaendanga kuchungia watu ng'ombe? Halo? Halo. Nikacheka nikaambia, mimi ni mchungaji. Mimi sichungi ng'ombe, kondoo, mbuzi, nachunga watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tuna mchungaji mwema ambaye hana ubaguzi. Mchungaji ambaye alitoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Haleluya.
Amen.
Na huyo mchungaji mwema ndiye Yesu Kristo, aliyeshuka hapa chini kutafuta mwanadamu ambaye alikuwa anapotea ili akaweze kuona njia, na yeye mwenyewe akafanyika njia. Yeye ndiye ukweli na yeye ndiye uzima. Anayepata Yesu amepata njia, amepata ukweli na amepata uzima, na sio tu uzima, bali uzima wa milele.
Wa milele.
Haleluya.
Haleluya.
Ninazungumzia mtu wa ajabu sana. Huyo pia utasikia amekufa. Mbona hakuzuilia kifo kwake?
Hata akufe kabla ya.
Halo?
Halo.
Mwenyezi Mungu akuongoze katika njia sawa. Sawa. Sio ujiachilie peke yako uanze kutafuta huko nje, nataka nijue boma langu lile, nataka. Na mtu akazungumza kwamba katika maisha ya Jonah alipenda msamaha. Unajua wewe na mtu mwingine mnaweza kusameheana na maisha yaanze tu kuwa mazuri. Lakini mtu asikuje kuishi hapa. Bwana apewe sifa.
Rosi moto. Mwana kauli.
Nijapopita katika bonde la kiza kuu, sitaogopa hatari yoyote, maana wewe, e Mwenyezi Mungu, u pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanilinda. Sema amen. Amen. Hilo bonde halikuwa bonde la futi 2. Ilikuwa bonde limeenda chini sana.
Na lilikuwa na upana wake, na ukiwa kule chini hata huwezi kuona jua. Lakini wachunga mifugo, wachunga kondoo wanapita ndani na mifugo yao, Mungu anawapitisha. Yanaleta mfano kwetu kwamba hata sisi tukipita katika yale machungu tunapitia ndani ya kufiliwa, ya kuachwa, ya upweke, ya kukataliwa, ya kudharauliwa, ya kutusiwa, ya kusingiziwa, katika hilo bonde ndefu hilo. Hey, haleluya. Tusiogope hatari yoyote, kwa sababu Mwenyezi Mungu yu pamoja nasi, na gongo na fimbo yake vinatulinda. Bwana apewe sifa. Mchungaji mwema akifanyika mchungaji wako, haijalishi ni yapi unapitia na haijalishi amechukua muda gani, hata kuacha. Sio mwanadamu aseme ndakulindire huo sasa baki peke yako. Sio mwanadamu alale usingizi na wewe haulali, bali yeye wakati wote wote, iwe ni muda gani, ni kiasi gani, kiwango gani, atakuwa pamoja na wewe. Halo.
Amina.
Fanya juu chini ukaweze kuwa chini ya mchungaji mwema. Tuna wachungaji wengi. Tuna wachungaji wengi katika ulimwengu huu, lakini nazungumzia mchungaji mwema. Utakapokubali kuwa chini ya ulinzi wake, utakapokubali kuongozwa na yeye, haijalishi ni yapi umepitia, haijalishi ni muda gani umepitia, hata kuacha dakika yoyote, atakuwa pamoja nawe. Sema amen.
Amen.
Na sizungumzii Rose peke yake, ninazungumzia mimi pamoja na wewe. Katika maisha yetu tumepitia hali ngumu sana. Tuna mtu hapa alisingiziwa maneno mazito. Tuna mtu hapa jirani alimweka sura nyeusi kwa mwili wote kuanzia juu mpaka chini, akamchafua. Kuna mtu hapa hata jirani yake halali usingizi kwa sababu anataka kujua alipokula omena hiyo pesa alitoa wapi. Halo? Ninazungumzia kila mtu ambaye amekuja mahali hapa. Tuna mambo unapitia katika maisha ni kana kwamba uko katika bonde la giza kuu ambalo hauwezi kuona mtu mwingine yeyote. Lakini unapopita mahali pale, tuna mtu tu mmoja ambaye fimbo yake na gongo yake vitakulinda, Kristo Yesu mwana wa Mungu.
Amen.
Sema amen. Kama hujafanyika kuwa kondoo wake, una nafasi ya kukuja ili ukaweze kuwa mmoja wako kondoo. Hauhitaji mamilioni kukuja kwa Yesu ili matendo yako yale maovu ambayo umeishi ndani siku zote aweze kukubadilisha. Zaidi Bwana wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi Mungu wangu. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, twaja mbele zako na sifa tele kwa sababu ya umbali umetuleta. Tumekuja katika hili boma kwa sababu ilikupendeza ukamwite kijana huyu Jonah apumzike kule nyumbani. Mwenyezi Mungu, Jonah ametembea nasi katika hali ya upendo. Mwenyezi Mungu alipenda hata na salamu zake kwa kila mtu, na sasa imebaki ako mikononi mwako. Amewacha wazazi wake, amewacha ndugu na dada, amewacha jamii kwa ujumla. Jehova, amewacha hata kanisa, amewacha marafiki zake, amekuja kwako. Niombe langu jamii hii, Baba yangu, Yesu ukaweze kushika usukani, utawalinda wazazi hawa. Yesu utaweza kuwashikilia wanapozidi kulia kwamba Jonah ameondoka, wanahitaji nguvu kutoka mbinguni. Yesu ukaweze kuwatia nguvu. Ibilisi kuleta udhaifu wa ugonjwa, wakaanze kuhangaika tena wakiwaza kuhusu walioondoka. Na kemea shetani katika jina la Yesu Kristo akaweze kushindwa. Mama Rose ameilitia jina lako, Yesu ukamsaidie, simama pamoja naye. Yesu ukaweze kumkumbatia. Hata sisi tunashuhudia sio rahisi. Mwaka jana alisimama na hata mwaka huu amesimama. Atapata nguvu wapi usipompatia Jehova? Yesu ukamtie nguvu, Yesu ukamtie nguvu, asuke chini ukaweze kwa mchungaji wake, kwa sababu yale anapitia yote Yesu unajua. Ibilisi kurudi katika hili boma kuleta vikwazo vingine, madhabahu ya giza ya shetani kuinuliwa mahali hapa kwa ajili ya yaliyotendeka. Tunaharibu, tunaharibu, tunaharibu katika jina la Yesu Kristo, kaweze kushindwa. Jamii inahitaji utulivu kutoka kwako. Yesu kawakumbuke, Yesu kawakumbuke. Tuna wenzetu wengine mahali hapa pia wamepitia haya. Huwa ni kidonda unapoona mwenzako nakumbuka aliyokuwa kwako. Wakati huu pia ukazidi kuwatia nguvu. Wakumbushe, amesema kwamba wajapopita katika bonde la giza kuu, hautawawacha, utakuwa pamoja nao. Yesu, shikilia watoto wako. Yesu, tunza watoto wako. Na sisi wote tulio mahali hapa tuna mahali anapitia ugumu, kwa sababu Ibilisi ameachilia maovu kututembelea. Tunayaharibu katika jina la Yesu. Waachilia nguvu zako kwa watoto wako. Walioshushwa mioyo ukaweze kuwainua. Waliokata tamaa ukawasimamishe mara tena. Waliopoteza vingi, wewe ni Mungu wa urejesho. Wasio na amani unaleta amani. Yesu, ninasema asante. Pokea sifa na utukufu kwa sababu umenena nasi. Tumesikia sauti yako Jehova, katusaidie tukaweze kuweka katika vitendo yale siwezi kuombea hii jamii, Roho Mungu akaweze kuomba, na ni kwa Yesu Kristo ndiye Mwokozi wetu.
Mwema Yesu ni mwema. Mwema Yesu ni mwema. Mwema Yesu ni mwema. Fariji Yesu, fariji. Fariji Yesu, fariji. Fariji Yesu, fariji. Fariji Yesu, fariji. Anatosha Yesu, anatosha. Anatosha Yesu, anatosha. Oh, anatosha Baba, anatosha. Anatosha Yesu, anatosha. Oh, anatosha Yesu, anatosha. Anatosha Yesu, anatosha. Anatosha Baba, anatosha. Anatosha Yesu, anatosha. Yu mwema Yesu, yu mwema. Mwema Yesu, yu mwema. Yu mwema Baba, yu mwema. Mwema Yesu, yu mwema. Yesu ni mshindi. Ah, ni mshindi Yesu, ni mshindi. Ni mshindi Yesu, ni mshindi. Ni mshindi Yesu, ni mshindi. Yu mwema Yesu, yu mwema.
Za ibada hii. Na wewe ni Mungu ungali nasi hata wakati huu. Hata tunapofunga ibada na kuachana, ungali pamoja nasi. Asante kwa sababu ya kunena nasi, tumesikia sauti yako. Asante kwa wote waliofika mahali hapa kufariji mwili huu. Asante kwa sababu yaliyosalia mbele yetu, yale sisi hatujui, wewe unajua. Asante kwa sababu utatuchunga ili katika hali ya kutembea tutembee tukiwa chini ya uongozi wako. Asante kwa wote waliofanya kazi katika ibada hii. Asante kwa hii jamii utazidi kuwashughulikia. Asante kwa sababu ya mazuri mengi umetenda tukiona na macho zetu. Hatuwezi kusahau kukushukuru kwa ajili ya faraja zako. Pokea sifa na utukufu. Wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Umetutendea, tunakuinua juu.
Safari ikomapo siku ya mwisho.
Kutakuwa mwanga nyumbani mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo, nitapata raha mkononi.
Mwa Bwana nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, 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 safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo. Kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, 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 safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo. Pendo la Mungu. Kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Sitazikumbuka taabu za njia nifikapo mwisho wa mwendo. Sitawakumbuka walionipinga nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, safari, safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo. Na pendo la Yesu. Kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, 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 ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo. Na pendo la Yesu. Kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Hallelujah. Oh, yeah. Oh, oh. Nimwone rafiki aliye Mwokozi nifikapo mwisho wa mwendo. Mwisho wa mwendo. Iyo natamani katika mbinguni nifikapo mwisho wa mwendo. Safari ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo. Kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo. Safari, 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 ikomapo siku ya mwisho, nitakaribishwa na pendo. Safari kwa kuwa Mwokozi ananingojea nifikapo mwisho wa mwendo.
Neno moja najua, oh, ni salama moyoni mwangu, Nionapo amani kama shwari,
Ni salama. Ama nionapo shida.
Kwa mambo yote umenijulisha Yesu wangu,